What's up, mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Hope so utakuwa uko vizuri kinoma noma, na ndio maana this time upo kwenye channel yetu ya YouTube. Na leo kitu ambacho kimenifanya mimi nikulete story nzuri kabisa ni issue nzima ya Harmonize ambaye yeye ameiteka mitandao kinoma noma. Tukumbuke kwamba leo ni siku ya Ramadhani na Waislamu wameingia kwenye mfungo, so Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika ujumbe mzuri kabisa wa Ramadhani Karim, lakini kitu ambacho kilichofanya watu washtushwe na ujumbe huu ni yeye kuandika taarifa kuhusiana na Diamond Platnumz. Ujumbe huu ulikuwa unasomeka hivi: naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha kwa makosa yetu tuliyoyafanya kwa kukusudia na kutokusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe insha Allah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yoyote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yoyote tuliyekwazana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote na zitatua. Namwomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukalete mapato, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah natimiza miaka 31. Alhamdulillah, namwomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki inayostahili kipekee kabisa. Sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia bila shaka, imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi. Kinamna yoyote ile, sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasib. So sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliofanya pamoja ni mazuri na mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Hayo ndio maneno ambayo Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Na ujumbe huu umewashtua wengi, kwani watu wengi wanaamini kwamba Harmonize alikuwa amejizatiti kwenye kuonyesha ile battle ya kimuziki ama battle ya kimafanikio na ndugu yake au tuseme aliyekuwa naye kwenye lebo moja kipindi hiko Diamond Platnumz. Na watu wengi bwana wamejiuliza kwa nini kaamua kumwomba msamaha Diamond, au kwa sababu tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani ikiisha kila mtu ataendelea kuonyesha ubabe kwa mwenzie. Lakini watu wanajiuliza hayo maswali yamekuwa ni mengi, kila mtu anasubiri kuona ni kitu gani hasa Harmonize alikuwa anakilenga. Lakini licha ya hapo, kuna moja ya posti nyingine aliposti, aliweka picha ama video ya msikiti na akaandika ujumbe huu hapa: tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Nasib tujenge msikiti huu kijijini kwetu baada ya kutambua wanakijiji wanaohitaji, wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu, kufanya toba. Diamond alinipatia pesa ya kuanzisha msikiti. Baada ya shetani kusimama kati na msikiti huu ukasimama mpaka last week. Mungu alivyosema shetani inatosha. Alhamdulillah, riziki ninapata. Nimeshatoa budget yote, msikiti umalizwe haraka iwezekanavyo. Insha Allah mpaka kufikia siku ya Eid al-Fitri nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapa, na nimewaomba wanakijiji wenzangu huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Nasib. Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza. Ramadhan Karim. Huo pia ni ujumbe mwingine ambao Harmonize ameshare kwenye Instagram story yake, na kwamba kuna msikiti unajengwa kule kwao Mtwara, na huu msikiti ulianzishwa na Diamond Platnumz, lakini baada ya mivurugano, kutokuelewana baina yao, basi msikiti huu ukasimama na ujenzi ulisimama hapo. Lakini sasa hivi Harmonize ameamua kuwekeza fedha ili mradi msikiti huu hapa ambao alikuwa umeanza kujengwa na Diamond, ili mradi umalizike, na panapo majaliwa wamesema mpaka ikifika sikukuu ya Eid ambayo ni baada ya Ramadhani kuisha, basi watu wapate nafasi ya kwenda kuswali kwenye msikiti huu hapo. Hizi stories zimekuwa ni nyingi na zimeibamba mitandao, lakini pia kama unavyomjua Mwijaku hajawahi kuachwa nyuma hata siku moja kwenye majambo haya, na tunajua Mwijaku yeye ni mtu wa karibu sana na Harmonize, huwa hakubali kabisa Harmonize asemwe chochote. Kwa hiyo Mwijaku akaandika ujumbe huu hapa akasema, Unatuchanganya sana mashabiki zako, unalialia sana kwa Mwambino wakati unayepaswa kumwomba msamaha ni Allah kwa namna ulivyomkosea Mungu. Acha kujibebisha kwa Mwambino, lia na Allah, ulimkosea sana huko nyuma. Huo ni ujumbe wa Mwijaku. Lakini pia akaandika, hizi nguvu unazotumia kumwomba msamaha Mwambino ungezitumia kumwomba Allah, ungekuwa umefanya jambo kubwa sana. Kumbuka maaswi uliyoyatenda kama zinaa na hata kumfananisha Mungu na mwanamke na maneno yako ya kujiuliza uwepo wa Mungu. Basi ungetumia nguvu hii umwombe radhi yeye kuliko kujibebisha kwa Mwambino tokea juzi. Unatukwaza sana, lia na Mungu konde. Huo ndio ujumbe wa Mwijaku ambaye yeye ameonyeshwa kutokupendezwa kwa Harmonize kwa kumwomba msamaha Diamond Platnumz, na yeye kuamua kabisa kuandika ili kuonyesha hisia zake juu ya hili tukio ambalo limeendelea huko mitandaoni kwa Harmonize kuandika jumbe za kuomba radhi ama kumkosea aliyekuwa bosi wake wa zamani kipindi hiko WCB, hapa anamaanisha Diamond Platnumz. Kumekuwa na hisia tofauti tofauti za watu juu ya swala hili, huku baadhi ya watu wakisema kwamba Harmonize sasa hivi ameishiwa, Harmonize anaelekea kupauka na ndio maana anajisogeza karibu. Lakini kuna wengine wamegusa kwenye sababu za kiimani ya kwamba sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo Harmonize akaamua kuonyesha ile nia ya kuomba msamaha kwa Diamond ili mradi basi apate msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maneno yake juu ya jambo hili hapa, lakini pia wewe unaweza kuwa una maoni yako. Basi kama una maoni yako unaweza kuacha hapo kwenye YouTube channel yetu ya 69 Media, unaweza kuandika hapo comment yako and then tukaisoma, tukaona wewe hasa maoni yako ni yapi juu ya swala hili la Harmonize kumwomba msamaha public Diamond Platnumz. Tunajua Diamond ni mkubwa, Harmonize ni mkubwa, lakini kipi hasa ambacho kimemfanya Harmonize kumwomba msamaha Diamond Platnumz? Mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Usisahau kufika hapo YouTube ukasubscribe, kubonyeza alama ya kengele, ukalike, kucomment na kushare, kuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media. Mimi nakushukuru wewe ulitenga muda kuisikiliza hichi nilichokuletea, and I say I'm out, na shukrani sana.